Mimi ni babake mzazi wa Thomas Mashali. Naitwa Malifedha Christopher Mashali, ni mwenyeji wa mkoa wa Songwe, wilaya ya Songwe mpya hizi. Huyu kijana kwa jana, kwa mara ya mwisho tulikuwa tuna mikutano ya michezo yao. Basi akaniambia kuwa kuna mtu anataka si kumpromote anaitwa Sadiki Kinyogoli. Nikamwambia huyo namfahamu, baharia, ni mkwe wetu. Anyway, nikamuelezea akasema sawa. Basi baba nitakupigia baadaye. Nikampigia tena baadaye, ndio akaniletea message, baba bado niko kwenye kikao, nitakupigia baadaye. Basi ndio ikawa mwisho. Sasa leo usiku nilikuwa nimelala kwa saa 9, 9:30 hivi, jamaa akawa amekuja, vijana fulani wananigongea, mzee tafadhali tufungulie. Nikamwambia nani ninyi, maaskari au nani? Anasema hapana, sisi tumekuja kuletea taarifa za Mashali. Amefanya nini? Huyu bwana amepigwa sana na nondo, amepasuliwa kichwa, kwa hiyo hali yake ni mbaya sana, amepelekwa hospitali ya Palestina Mwananyamala. Kabidi niwatafute wadogo zake, dada zake, nini, nikawaita wakaja hapa saa 11:30, tukapanga kuwa waende kwanza nani Sinza. Kwenda kule wakaambiwa lo, huyu bwana amekushaondolewa, amekushapelekwa Muhimbili. Kwenda Muhimbili ndio akakuta ameshafariki. Basi wakarudi hapa, tukaambia basi tufuate utaratibu, muende mahala ambako wanasema ameuawa huko, muende kama ni nani, ni Kimara au nani, ndio mdogo wake huyu na dadake wakaenda kule, ndio kurudi kule, ndio anaambiwa kwa taratibu zote, kwa kuwa sasa hivi maaskari wanashughulika na upelelezi na kuwakamata wale jamaa waliohusika. Kuna baadhi ya wengine wameshatambulika, wameshaanza kukamatwa kamatwa na nini. Kwa hiyo mtuachie leo tumalize shughuli, afu kesho ndio njooni tuwapeni utaratibu wa kwenda kuchukua tukakabidhini mwili wenu.